Bakari kwa taarifa hiyo. Na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imewahakikishia wakulima wa zao la mpunga mkoani Simiyu uwepo wa soko la uhakika la mchele, ambapo basi kwa mwaka huagiza nje ya nchi tani 80,000 hadi 100,000. Hivyo ubora madhubuti unahitajika katika uzalishaji wa bidhaa hiyo na kuweza kununuliwa na watu huko Zanzibar. Tupate taarifa zaidi.
Kauli hiyo imetolewa na Waziri wa Biashara, Viwanda na Masoko wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Balozi Amina Salum Ali, ambaye yuko mkoani Simiyu katika ziara ya kikazi ya siku 3, wakati akipokea taarifa ya maendeleo ya mkoa wa Simiyu pamoja na fursa zilizopo katika kuelekea uchumi wakati wa viwanda. Amesema ili kukuza uchumi kwa mfumo wa viwanda ni lazima kuweka mifumo mizuri ya kufanya biashara ya ndani, ikiwa ni pamoja na kuimarisha masoko kupitia mnyororo wa thamani ya mazao. Amesema ipo haja ya kuweka utaratibu wa kufanya kazi kwa pamoja, hasa katika suala la uzalishaji wa malighafi na bidhaa katika sekta ya kilimo na viwanda, na kisha kuhakikishia kuwa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar iko tayari kununua mchele mkoani Simiyu, kwamba kinachotakiwa ni kuhakikisha mchele unazalishwa katika ubora unaotakiwa.
Kwa sababu tunafanya biashara ambao wanaagiza mchele kutoka nje, lakini kama pesa zile tukatumia kwa ndani tukajipanga vizuri, mtakosa soko, mtaweza wenyewe huku Simiyu kuwashajiisha wakulima wa mpunga kwa sababu soko liko. Lakini tunafanyaje sasa? Haya ndani kwa ndani tuyarekebishe matatizo yaliokuwepo, kwa sababu nataka mpunga uwe safi, uanikwe vizuri, usafirishwe, gharama zitizamwe, huyo anasafirisha nani, anakwenda kumpa nani Zanzibar. Mkituhakikishia kwamba hilo vitu vitapatikana, si lazima hata kama Simiyu haijatosha, chukueni Mwanza.
Naye mkuu wa mkoa wa Simiyu Anthony Mtaka amemhakikishia Balozi Amina Ali kuwa serikali mkoani Simiyu ipo tayari kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, kwani Simiyu ni mkoa ambao umejipanga kuwa mkoa kiongozi, utakuwa miongoni mwa mikoa sita hapa nchini shindani katika masuala ya kiuchumi.
Na sisi tunasema kilimo ni biashara, lazima tukitafsiri sasa kutoka kwenye kilimo cha eka moja gunia 4 za kuvuna, tuone namna ambavyo tutatransform watu. Tuna maeneo ya kutosha na tuna utayari sisi kama viongozi wa serikali ya mkoa, wajibu wetu ni kuwaelekeza wakulima ni wapi sasa wanaweza kufanya kilimo chenye tija.
Waziri ametembelea kiwanda cha kukoboa mchele cha NGS kilichopo mjini Bariadi, kiwanda cha kusindika mafuta ya alizeti Maswa na shamba darasa la mkulima wa zao la pamba katika kijiji cha Senani wilayani Maswa. Kutoka mkoani Simiyu, Pasco Michael wa Channel 10.
Shukrani.